Alright, welcome again in another tutorial of the topic integration. So kwenye hii tutorial tutajifunza kuintegrate kwa kutumia partial fraction methods. So hii concept ya partial fraction inatusaidia kuintegrate rational functions kama hii hapa eh. So we have f of x over g of x, so it's a rational function. So you guys studied function in Form 3, so you know what rational functions are. I know you can draw the graph, figure out the symptoms, find the domain range. Kwa rational function mnazijua, ndo kama hii. Sasa ukikutana na rational function ya aina kama hii ambapo numerator is not equal to zero, sawa, lakini denominator ipo kwa mfumo wa hivi. First, we have non-repeating linear factors, yaani unakuwa na linear factors ambazo ni tofauti. Second, denominator hiyo unakuwa na repeating linear factors, yaani unakuta nini hapo kwenye chini hapo kwenye gx unakuta sijui linear function fulani square. Third, ukiwa na quadratic factors, okay. Fourth, ukiwa na degree less than or equal to the degree of the numerator. Na fifth, a quadratic expression that does not factorize. So we shall, for this tutorial tutaangalia mifano ya hii ya kwanza. Okay, I don't want to talk so much about easy because in the coming tutorials tuta discuss. So kwenye tutorial tuta integrate rational functions ambayo denominator yake ni non-repeating linear factors. So if you want to teach math well, don't give a very long introduction. Just solve the questions. So let's go to example one. So nimesema ni non-repeating linear factors. Unaona hapa kwenye denominator tuna x plus 1 ni linear factor moja na x plus 2 ni linear factor ya pili, ni difference. So integrate. Hiyo mambo hiyo kuintegrate ni mtiti. Kwa hiyo njia ya kuintegrate hapo ni hii ya partial fractions. So I'm going to partialize. Hii ndio neno tulikuwa tunatumiaga kipindi tunasoma. Partialize hii hapa, hii rational function. So ili kuipartialize hii manake inabidi iwe a over x plus 1, huyu wa kwanza. Tunataka ije kwa mfumo huu. Umeona hii ya kwenye swali tuibadilishe ije kwa mfumo huu. So let's find the value of a and b. Okay, tukipata value za a and b then tunakuwa tayari tumeibadilisha hii kwa mfumo huu, ndio maana ya kupartialize. So e x over x plus 1 x plus 2 upande huu. Upande huu itakuwaje? Itakuwa ni a x plus 2 jumlisha b x plus 1 over x plus 1 x plus 2. So mnajua kujumlisha fractions. Kwa hiyo nimetafuta LCM and then nika divide hapa nikazidisha na hapa nika divide nikazidisha. So you know how to find LCM. So kwa kutumia sasa, unaona denominators zinafanana eh? So naweza nika equate numerator, alafu nikisha equate numerator sasa nitatafuta nini? Nitatafuta a na b. So natafutaje a na b? Zipo njia nyingi, ila mojawapo ni hii ninayoifanya. Huu upande nikiu expand inakuwa ni ax plus 2a plus bx plus b, si ndio? Kwa hiyo itakuwaje hapo? Itakuwa hizi za x tuziweke upande mmoja, itakuwa ni a plus b mabano x jumlisha 2a plus b. Okay, coefficient ya x huku ni moja, huku ni a plus b. Kumbe a plus b is equal to 1. Huku hakuna constant, kwa hiyo ni 0, lakini huku constant ni nini? 2a plus b. So I solve hizi mbili simultaneously. Okay, I'll get a ni sawa na nini?
ni sawasawa na negative 1 and b sasa, b itakuwa sawasawa na nini? B itakuwa sawasawa na 2. Yeah. So kusolve simultaneous ndo hivyo, mnaweza kusolve simultaneous equation. Sasa manake nini? Kumbe huyu, si ndio? X plus 1 x plus 2 ni sawasawa na nini? A tumesema ni negative 1, alafu b tumesema ni nini? 2. Kwa hiyo utaona hii ukisimplify itarudi hapa. Yeah. So remember swali lilikuwa nataka to integrate huyu hapa with respect to x. Kwa hiyo kumbe nikiapply integral huku inabidi ni apply na huku. So itabidi ni apply hapa. So you understand this, kwa nini nimezitenga hizi? Just watch our integration by simple polynomial expressions. So hivi. So nikiintegrate upande huu, nimeintegrate upande huu. Kwa hiyo kumbe hii swali letu sasa, so hii negative naweza nikaitoa nje, itakuwa kama hivi. Alafu hii 2 pia naweza nikaitoa nje, itakuwa kama hivi. Kwa hiyo ukiintegrate hapo unapata nini? So remember tulisema kwamba ukiintegrate the derivative of u over u, jibu ni ln u, eh? Ln of absolute value of u. Sasa umeona hii dx, hii dx ni derivative ya hii ya chini, eh? Jaribu kudifferentiate x plus 1 utapata dx. Okay. Fanya y ni sawa na x plus 1, okay? So dy utakuja kuona ni sawa na dx. So kumbe hii itakuwa ni ln ya x plus 1. No, niweke mabano ya kawaida. Ln ya nini? X plus 1 jumlisha 2, na similarly na hapa ni hivyo hivyo, eh? Ln ya x plus 2 plus c. So hii ndio jibu letu, eh? Jibu letu ukiintegrate huyu. Yeah. So now let us do it. Kumbe, I mean let us conclude it. Kumbe nikiintegrate huyu nimeona jibu napata nini? Negative ln x plus 1 jumlisha 2 ln of nini? X plus 2 plus c. So hii ni sasa tuna ln, si mnajua logarithms, eh? Hapa pa negative 1 na hapa ni sasa na ln x plus 2 squared jumlisha c. So where c is constant, eh? Never forget. So hii itakuwa ni sasa na ln. So kama kuna jumlisha ni sawa tu na uzidishe. So hii ni x plus 1 hivi times x plus 2 squared. So hii yote hii plus c. So negative hiyo ni sawa tu na useme x plus 2 squared over nini? So hiyo hapo jumlisha c. So this is our final answer. So umeona partial fraction inavyo simplify maisha, eh? Singekuwa partial fraction tungehaso kinoma noma, lakini kwa sababu ya partial fraction kuintegrate hiyo rational function imekuwa rahisi. So let me just niongezee kitu hapa niseme where c is what? Constant. So this is example 1. Let us see now example 2. So this one now is example 2. So nilisema tutashughulika na zile ambazo denominator yake ni non-repeating linear factors. So utajiuliza, hey, mbona hicho tunachokiona hapo kinafurahisha? So angalia hii denominator hii, sawa?
Nikifactorize ni sawa tu na x minus 1, x minus 2, x minus 3. Okay. How, Mr. Mdee, how did you factorize? Okay, I did not create this video to teach you how to factorize cubic functions. I created this to teach you how to solve integration using partial fraction method. Kwa hiyo hiki hapa kipengele, you're going to see it maybe in another tutorial or kapambane kwanza kajue how we reached here. So kumbe sasa huyu swali letu sasa unaweza ukaliandika hivi now. 2x, kwa hiyo hapa tuna x minus 1, x minus 2, x minus 3. So we want to integrate this one. So in order to integrate this one, as usual, we must partialize this function. So let's partialize it. So we want to partialize here 2x over x minus 1, x minus 2, x minus 3. Kwa hiyo hapa tunataka ije iwe kwa mfumo huu, jumlisha b x minus 2 jumlisha c x minus 3. So hii itakuwa hivi na huku kutakuwaje? Kutakuwa ni a x minus 2 x minus 3 jumlisha b x minus 1 x minus 3. Unaona kwenye a nazidisha na huyu na huyu, then kwenye b ni huyu na huyu, then kwenye c manake ni x minus 1 x minus 2. So over nini? So hapa nimejumlisha tu kwa njia za kawaida za kujumlisha fractions. So I want to look for a, b and c. So now the denominators are the same, so I just deal with the numerator now. So a, so hii x minus 2, zipo njia nyingi za kutafuta a, b na c, lakini kwa sasa nitakufundisha simultaneous method, yani upate a na b na c kwa kutumia simultaneous equation, ila kwa example 3 nitafanya hiyo njia nyingine. So ukiexpand hii ni x squared minus 5x plus 6, and then hapa kwenye b tutakuwa tuna x squared minus 4x plus 3, and then hapa kwenye c tutakuwa tuna x squared minus 3x plus 2, like that. Yeah. So hizi zenye x squared tuweke pamoja, kwa hiyo itakuwa ni a plus b plus c x squared, and then zenye x tuweke pamoja, kwa hiyo itakuwa ni negative 5a, unaona hapo, minus, so hapa ni 4b, and then hapa itakuwa minus 3cx, and then mwisho ambao ana x maana ni 6a plus 3b and then plus nini 2c. So hapa hakuna x squared, I mean hakuna x squared, kwa hiyo coefficient x squared ni 0, lakini huku coefficient ya x squared ni a plus b plus c. So huku coefficient ya x ni negative 5a minus 4b minus 3c, huku coefficient ya x ni 2. So huku hakuna constant, so ni 0, wakati huku ni 6a plus 3b plus 2c. So I can solve this simultaneously. Eh? Yeah, use your calculator there. You're gonna get a sawa na 1, b sawa na negative 4, na c sawa na nini? 3. So tunaziweka hapa, a ni 1, b ni negative 4 na c ni 3. So let me start a fresh page. Kumbe sasa huyu jamaa wetu huyu ni sawa na nini? 1 over x minus 1 minus 4 over x minus 2 plus 3 over x minus 3. Yeah, so huyu wa upande wa huku, remember kwenye swali yeye alikuwa ni x cube minus 6x squared plus 11x minus 6. Ilikuwa hivi eh? So integrate, alisema integrate with respect to x. Kwa hiyo kuintegrate huku maana uintegrate na huku, so tuta integrate hii itakuwa ni 1 over x minus 1 with respect to x minus Integrate huyu with respect to x plus integrate huyu with respect to x. So now hii hapa, so toa 1 nje, so tunakuwa na hivi hapa, toa 4 nje hivi, alafu hapa toa 3 nje ni hivi. So ukiintegrate huyu utapata ln ya x minus 1. So you already know y. Ukiintegrate huyu utapata 4, hii 4 ipo nje, ln ya x minus 2, and then tuna 3 ln ya x minus 3. So don't forget plus c where nini? Yeah. So I mean the derivative of x minus 1 ni dx. Si unaona m fanya hivi, fanya y sasa na x minus 1, ndio? Dy dx itakuwa sasa na nini? Differentiate x unapata 1, differentiate 1 0. Kwa kumbe dy ni sasa na nini? Dx. Kwa hiyo huyu sasa, huyu I mean dx over x minus 1 sasa na hapa ni dy, so dy sasa dx, eh? Alafu hapa y sasa na x minus 1 hiyo. Kwa hiyo ukiintegrate unapata nini? Ln y. Y yenyewe ni nani? X minus 1 hivyo. So you get that one, eh? Yeah. So let me write my final answer sasa vizuri. Kwa hiyo kumbe nikiintegrate huyu sasa x cube minus 6x squared plus 11x minus 6, sorry, minus 6 with respect to x. Sasa unapata nini? Ln x minus 1 minus 4 ln x minus 2 plus 3 ln x minus 3 plus c. So insert tuna ln x minus 1 minus ln x minus 2 power 4 plus ln x minus 3 power 3 plus c. So sasa na nini? Sasa na ln kwenye ku minus wewe kuna gawanya, plus ln plus c, and then nakuaje mwisho ln, so tuna x minus 1 x minus 3 cube over x minus 2 power 4. So tunawekaga absolute kwa sababu hakunaga log ya negative number, eh. Kwa hiyo hii sasa ndo final answer. So kwa kutumia partial fraction nimepata jibu. Singekuwa partial fraction hapo ingekuwa kitendawili sana. So that now is example 2. Let us see now example 3. So this one now is example 3. Again, I'm going to partialize hii hapa. So nataka iwe like a over x jumlisha b over x plus 1. Kwa hiyo hii sasa bado tuna a kama hivyo. So denominator sawa, we equate the numerator. So this time sitafanya kama nilivyokuwa nafanya vile kwamba naingiza a ndani alafu natengeneza simultaneous equation. Hapana. This time unajua nafanyaje? Nikitaka kupata b na eliminate a. Ili kueliminate a nafanya x sasa na nini? Negative 1. Kwa hiyo upande huu itakuwa ni negative 1 minus 1 sasa na a negative 1 plus 1 jumlisha b negative 1. Kwa hiyo kwenye x nimeweka negative 1. Kwa hiyo hapa nitapata negative 2. Negative 1 plus 1 ni 0. So unaona a imeondoka, so nimebaki na negative b. Kumbe b ni sasa na nini? 2.
And then ili kueliminate b inafanya x sana nini? 0. Kwa hapa ndio inakuwa 0 minus 1 sasa na a 0 plus 1 jumlisha b times 0. So hapa tutapata 0, you can see negative 1, 0 plus 1 ni 1 times a ni a. So a negative 1, b sasa na 2. So hii ni njia nyingine ya kupata a na b. I think hii ni rahisi zaidi. You can do example 2 kwa style hii, you can see itakuwa rahisi zaidi eh. Yeah. Lakini ndio hivyo, inabidi ujue njia nyingi nyingi ili usikariri. So kumbe hapa kwenye a nitaweka negative 1, alafu kwenye b nitaweka 2. So now hii hapa x minus 1 over x times x plus 1. So a negative 1 over x. So kwenye b naweka nini? 2. There. So jamaa alikuwa anataka ni integrate upande huu with respect to x. So ili kuintegrate upande huu sasa hivi ngoja nifanye kama vile we haujui kitu, maana itabidi ni integrate na upande huu. Umeona? Baada hapo sasa kumbe kuintegrate huyu hapa fx, hii kitu nilifundisha kwenye ile tutorial ya integral of polynomial function eh. Ni sasa na integrate hivi. Yeah, remember this one. Kwa hiyo na hapa sasa maanake kuintegrate huyu with respect to x ni sasa na integrate itakuwa ni negative 1 dx over x plus 2 dx over x plus 1. Yeah, hii ni sasa na nini? Negative toa nje jumlisha 2 toa nje. Kwa hiyo kuintegrate huyu sasa sana negative ln x hii iko direct eh, jumlisha 2 ln ya nini? X plus 1 eh. Yeah, so huyu ni sasa na nini? Ln ya x power negative 1 jumlisha ln ya x plus 1 squared. So hii ni sasa na nini? Mwisho itakuwa ni ln ya x power negative 1 zidisha kwa x plus 1 squared. Kwa hiyo x power negative 1 sasa na 1 over x eh. Yeah. Kwa hiyo kumbe our final answer now ya hii swali letu hii itakuwa ni sasa na nini? Ln. So nitachukua x plus 1 squared over x plus nini? C. So don't forget c because ni indefinite integral eh? So kuna constant hapo ambayo tuijui. Kungekuwa na limits of integration make tusingepata hata hii algebra, tungepata value moja. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyo integrate using partial fraction method. The next tutorial tutaendelea na hii kipengele. Let me say see you in the next tutorial.